Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Asha Haji, nikishirikiana kwa pamoja zaidi na ushirikiano mkubwa na Salum Othman. Tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan, unaweza kumwita almaaruf Ali Shah.
Karibu sana katika mazungumzo haya Mabusati Online TV. Huko unaweza kupata yale yote ambayo tunayazungumza hapa kwa kina kabisa. Mkurugenzi tayari akiwa ameshafika hapa.
Nataka kujua leo hii tunazungumzia mada gani? Kama umesahau basi ni kukumbushe kwamba wiki iliyopita tuligusia hii hali changamoto ya kifedha inavyoweza kuathiri ndoa. Changamoto ya kifedha inavyoweza kuathiri ndoa. Haya, Salum.
Naam, tunaweza tukashangaa wakati mwingine ukaona kwamba labda inawezekana vipi, labda uvumilivu haupo, kitu gani hakipo, lakini leo hapa Mwalimu Hassan, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, atatueleza kwa kina sana na kujua kile ambacho kinachoathiri zaidi. Labda tuanzie kwanza kwenye maana na dhana hii ya kidogo hali ya uchumi kuwa mbaya ama si nzuri kwenye familia zetu.
Asante sana.
Tuanzie hapo.
Asante sana. Tunapoingia katika ndoa sisi wanaume manake tunaambiwa kwamba sisi tutakuwa tuna jukumu la kuisimamia familia ile katika mahitaji yote, kwa maana mahitaji ya lazima: kula, mavazi na makazi. Lakini ukitizama vizuri makazi manake ni sehemu ambayo tena hata kama umekodi au nyumba yako mwenyewe utasema silipi kodi, lakini makazi yale yatakugharamia, kwa maana atahitaji maji, atahitaji umeme na mambo mengine. Lakini hali kadhalika kila siku watu asubuhi, mchana, jioni, usiku, watu watakuwa wanahitaji kula. Lakini mwenye majukumu hayo ya kuleta chakula kile ni baba.
Ndio.
Mama ana hiari yake, akisema pesa yangu mi sitoi, basi baba wewe ukilalamika, maanake matatizo yako wewe, sio ya mwanamke.
Sawa sawa.
Pamoja na kwamba kibusara, madhali mko pamoja na familia moja, msaidiane, lakini haimlazimikii sana mwanamke lazima awe anaendesha ile familia kwa njia moja au nyingine. Sasa yote hayo tunayozungumza yanahitaji fedha, gharama, lakini si mahitaji hayo tu, lakini kuna mahitaji ya dharura, mtu kaumwa, harusi, msiba, yote hayo yanahitaji gharama na kwa ujumla yanamtizama baba zaidi. Sasa wakati mwingine kipato kinapokuwa duni, basi inaweza ikawa chanzo cha uhasama, ugomvi na hatimaye talaka katika ndoa. Naam.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.